Azam FC dhidi ya Yanga live kutoka CCM Kirumba Mwanza, na hii ni CRDB Bank Federation Cup 2025-26. Ukiangalia namna matokeo jinsi yalivyo, timu zote mbili zimekuwa na uwiano mzuri wa kupata matokeo mazuri kwenye michuano hii, na hii inaashiria Dar es Salaam Derby itakuwa ni ngumu leo. Florent Ibenge ambaye ndio mwenyeji wa mchezo huu, kocha wa Azam, ameanza na mfumo wa wachezaji wa 4 2 3 1, 4-2-3-1. Abdihamed Malin, kocha wa Yanga, 4-4-2 ndo ameanza nayo, washambuliaji wawili Allan Okello Starboy Mwanza. Wakati wowote kabumbi itaanza. Assalamu alaikum Mwanza, assalamu alaikum Tanzania, karibu sana katika mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la CRDB Bank, Azam FC dhidi ya Yanga, dimba ni CCM Kirumba Mwanza. Nani anakwenda fainali? Tusubiri na kuona. Anayesogeza juu sasa kumtafuta Mudathir Yahya Abbas, ananyunyiza ndani huku ni foul. Alikuwa ni Mudathir Yahya Abbas, alicontrol mali vizuri, akachopu cross ile. Alichokifanya kabla ya kucheza mpira ule ni kucheza foul. Allan Okello Starboy alimsukuma kapteni wa Azam Lusajo Kibeku, anaingia nayo Faisal off target, mpira umekwenda juu ya crossbar ama mtambao wa panya. Fei Toto, jaribio la kwanza imemchukua dakika 24 kufanya attempt. Faisal Salum, Fei Toto, Zanzibar finest Faila Sufi, long range shooting. Idinaldo anaweka pembeni kumtafuta Pascal, weka cross kubwa kumtafuta Ngita, nafasi nzuri, ni Himid Mao Mkami Ninja anaonesha uninja pale. Tazama shangilia yake inatisha, na amefunga bao la kutisha wakati wa Ashraf Kibeku anakwenda kubembea kwenye mgongo wake. Alidrive mali ile akaachia vizuri kabisa ice cream ya strawberry, Ngita kamsetia Himid Mao Mkami katika space, amekwenda kuchinja kwa upanga. Jigijiara mkono juu, aelewa afanye nini. What a score, what a goal, what a header! Bonge la ndosi ndo inatua kichwani kwa Himid Mao Mkami Ninja. Hatimaye Azam anachukua uongozi ndani ya CCM Kirumba. Zimesalia dakika 5 katika muda wa kawaida wa dakika 45 za kwanza, kwa maana first half. Tazama vita ile ya Msindo, alivuta jezi akashindwa, Msindo akapiga U-turn, na hii ni moja kati ya heka heka ya yule yule Msindo. Naye Profesa Zouzoua alichanja mbuga akakataliwa na Diaby. Lusajo Himid anaweka mguu pale, mwamuzi anasema ni foul, na analalamika kwamba mpira ni nao hapa. Anakwenda kuzungumza kwa ukali pale Yahya Zaidi mbele ya mwamuzi Sifu Amon, bila shaka atamuonesha kadi ya njano kwa kupinga uamuzi wake tena kwa ukali kabisa. Dakika 45 plus, Yahya Zaidi ameonyeshwa kadi ya njano wakati huo Captain Lusajo. Dakika 45 zimekamilika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, nusu fainali kombe la shirikisho la CRDB Bank. Boli imeshaanza, Duke Abuya. Azam FC 1 Yanga 0. Bao la Himid Mao Mkami dakika ya 17 ya mchezo. Yanga watarudi nyuma, wameshaanza haraka. Yuko pale Pacome Zouzoua, Zouzoua ndani ya penalty area. Mwamuzi anasema hakuna foul yoyote, boli iendelee. Tazama, alijaribu kuingia ndani. Dube anaseti kwa Pacome Zouzoua, anajaribu kuingia Pacome Zouzoua, lakini amekataliwa vizuri. Zuberi Foba anakwenda kuwahi boli ile, anamuonesha kadi ya njano Ashraf Kibeku, ikiwa ni kadi ya pili ya njano kwa Azam kwenye mchezo huu. Kumbuka Ashraf Kibeku anamwekea Ngita, nafasi nzuri sasa, acheza vizuri mno, ilikuwa ni hatari ile. Abuya amekwenda kuokoa jahazi. Mwamnyeto.
Determination kubwa ya kutaka kufanya makubwa katika soka la ndani na kimataifa. Jaribu kuingia sasa Zouzoua, na wamekuwa washindani wazuri dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba, na hapa wameendelea kuwaweka. Oh, kadi ya njano ile kwa Himid Mao Mkami. Moto unawaka. Himid Mao Mkami na Pacome Zouzoua. Allan Okello anaweka cross ndani nzuri. Prince Mpumelelo Dube, smiling killer, anaua huku ametabasamu. Hiyo ni mbaya, we mbaya zaidi kwa sababu ni waajiri wake wa zamani. Dube amewachinja waliomwajiri zamani. Cross nzuri kabisa, cross mdondo sinzia kutoka kwa Starboy Okello, kichwa mparazo, what a header! Ameiparaza tena kuichapa ile Zuberi Foba. Tazama alivyochungulia, jicho limemtoka lakini hana cha kufanya. No way. Na msimu wa kombe la shirikisho amefunga goli la kwanza. Dube anajaribu kwenda, Yoro Diaby anacheza, mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anajisachi mfukoni. Wachezaji wa Yanga anasema alikuwa mchezaji wa mwisho, labda tuone nini kitatokea. Wachezaji wa Azam nao wako moto, umeme huo, wanakwenda kumzuia Sifu Amon. Kadi nyekundu. Ulikuwa mpira mrefu na Yoro Diaby alikwenda kupambana pale, mwamuzi akasema ni foul. Anamuonesha Faisal Salum. Zidane Sereri anakimbiza mwizi kimya kimya. Mwamuzi anasema amechezewa foul. Jefte Bola Kitambala. Yanga wanataka kuanzia pale walipoishia msimu uliopita kwa kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB Bank. Kadi ya njano kwa Mwamnyeto, inajaribu kuweka ndani kule, cheza Zigizhiara, namna alivyokunjuka. Hii ni hatari, hii ni balaa. Feitoto, Feitoto weka kona ndani kule, cheza Jigio, sikio la kufa halisikii dawa. Super sub Lameck Lawi ndani ya score sheet, wako pungufu. Azam 2, Azam 2. Djigui Diarra alikwenda kudaka hewa. Lawi bonge la kichwa, ni furahi, anaondoka kama simba mwituni. Allan Okello, Okello anaweka cross nzuri kabisa, nafasi nyingine, 2-2. Bakari Nondo Mwamnyeto. Coincidence, moja kati ya story nzuri sana ni wafungaji wa mabao 2-2. Rusha ngumi ni rusha ngumi, vuta shati ni vuta shati. Allan Okello katika upishi tena, linamkuta super defender Captain Becker. Tazama mpishi ni yule yule Okello, cross bomba sana, bonge la kichwa, mkombozi wa ng'ambo Bakari Nondo Mwamnyeto anakandamiza msumari ule. Cheza mpira mrefu, dakika 90 za kawaida zimemalizika 2-2. Dar es Salaam Derby ndani ya CCM Kirumba katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Kibwana Shomari, dakika 15 za kwanza katika 30 za kwanza. Nani anakwenda fainali? Wacha tuone. Anapenyeza pasi ile pembeni sasa kule. Edmund John weka cross deep.
Amepoteza nafasi depu ile. Azam na Yanga ilikuwa ni balaa kubwa. Mechi kama hizo zinakumbusha ugumu. Tazama alichokifanya Shadraki Sakaboka wakati Mohamed Hussein Zimbwe Junior anachungulia. Dube amekwenda pembeni. Dube anajaribu kuandika mpira ule, bado nafasi nyingine kule. Bado Dep. Kipenga kinasikika. Lame Kilawi. Dube aliachia mashine ambayo Lame Kilawi akacheza. Zuzu akacheza ikaondolewa tena. Dakika 15 kati ya 30 za kwanza zimekamilika. Uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Bado shughuli inaendelea. Edmund John ameingia kuongeza nguvu. Lawi cheza mpira mrefu ule kumtafuta Jefte. Bola kitamba la Jefte! Wow! Yanga wanafanya blunder. Lazy mistake. Uzembe wa Shigijiara na Ibra Baka Sergeant unawaangamiza Young Africans. Bao la tatu. 1-2. Kichwa kile kimefifia cha Ibra Baka Sergeant. Jefte amedonoa tu dono, amedonyoa mpira kuweka bao la tatu. Ni thalatha. Djigui Diarra na mwenzake amepotea maboya, jazi limekwenda mrama. Jigi huyo ameogelea tu akikodoa macho, mpira ukienda kambani. Jefte Bola Kitambala anaofanya matajiri wa jiji wawe kidedea sasa. Uso wa Djigui Diarra. Yena Nzengeli anamwekea Faisal Salum, another chance, anamwekea sana nafasi nzuri. Oh! Sadio Kanute Putin anapiga kibao maridadi kumtafuta Jefte Bola Kitambala mwamuzi anasema twende. Jefte amekamatwa, lakini mwamuzi anasema twende. Wana mind kweli kweli Azam FC. Damaro wa timu ikawekwa, tazama nafasi ile ambayo imekosa Sadio Kanute, pengine angefunga lingekuwa goli la mguu. Nzengeli Mats haijaisha paka ishe. Dube anamwekea katika nafasi, weka mpira ndani kule, offside! Mkono wa mwamuzi uko juu kwamba ni offside. Line 1 Mohamed mkono anasema ni offside, anasema ni offside. Depo alicheza diving header, mkono akanyosha mkono, mkono akanyosha mkono kwamba ni offside. Nafasi nzuri sasa, Prince Mpumelelo Dube, Dube anaweka pembeni, Shadrack ananyanyuza nzuri sasa, Mwamnyeto cheza, goalkeeper kitaka kutema anaishia shingoni tu. Kadi ya njano kwa goalkeeper Zuberi Foba Masud. Bila shaka mwamuzi ametafsiri kwamba anapoteza muda. Anaweka cross nzuri, simama vizuri walinzi, yule mwamuzi anaweka mchezo live, filimbi inasikika, finali ni Simba dhidi ya Azam Football Club, Mzizima Dabi. Dakika 90 zilimalizika 2-2, full time, extra time, 3-2. Hakika imekuwa siku bora sana kutoka CCM Kirumba, Rock City. Mimi ni Baraka Mpenja, mwamba wa Umalila, fahari ya Itete, na kuthibitishia kwamba fainali ipo.